Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mtere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X wa Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda kaskazini ameandika hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika, msema kaka, jiandae, wanakuondoa muda si mrefu, ukijua wanachopanga utaogopa sana binadamu. Hapa sijamsema Mwigulu, lakini jiongeze katika fikra na jiandae. Hata hivyo umekaa sana, wanasema wewe ni mkuda, wana tabia ya kutuma watu na kuwageuka. Hayo ndiyo ambayo alikuwa andika Godbless Lema mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na mihangaiko mingi sana hapa katikati ambayo imekuwa ikiendelea. Sasa kuna walimwengu kama kawaida yao wakawa wametoa maoni yao kuhusiana hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu wa kwanza sema huyu ni mtu wa siku hizi, fanya homework yako, unajua kwamba mikoa yote ya kikodi da kuweka management zake za kifamilia. Mwingine akasema wameamua wamtoe kafara mtekelezaji wa sheria kisheria, lakini wameshindwa kujitoa kafara wenyewe wanaotunga sheria za ajabu kama hizo. Mwingine anasema Mwigulu ni mkuda kweli, zaidi ni popo usiku kwa Jakaya, mchana kwa Samia Suluhu Hassan. Sasa hii ni changamoto pia. Kifupi haya ni mambo ya ajabu. Mwingine anasema nabii uliye hai wewe jamaa unaweza sana unabii, ukiongea kitu lazima kweli kije kutokea. Kwa hiyo tunasubiri kuona ni kwa namna gani hichi kitu kitaweza kuhakikisha basi kinaweza kutokea. Mwingine anasema huyu ni anahitaji awe mstaafu, alifanya kuongezewa tu muda. Mwingine anasema ni sahihishe katika kero 41 za traders, sehemu kubwa zipo kwenye administration za sheria na kanuni. Kama kweli tunataka migomo iwe historia, lakini wafanyabiashara wasisikilizwe, na wameweka wazi administration ya kanuni na sheria ndiyo sehemu kubwa yenye changamoto. Mwingine akasema kwamba kwa upande wangu sioni tabu ya Commissioner General, mzee wa watu anatumia mamlaka aliyopewa na Tanzania Revenue Act na Tax Administration Act together with other tax status kuhakikisha any taxpayer aliyesemwa kwenye sheria na aina ya taxi inakusanywa. Sheria iko pale pale na wabunge ndio ambao wanazipitisha. Mwingine anasema ukiona waraka na mabalozi wa UE kwenye jedwali la Makamba ambao wamejibiwa leo hii, utajua kwamba wamejipanga kumtoa na kumweka kibaraka wao naibu katibu mkuu wa fedha au bwana Bade. Watu wanataka TRA total capture. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika Godbless Lema. Mimi ni Ezekiel Mtewele kutoka Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.